Inaweza kukuchelewesha ndugu yangu. Mtu mdharauliwa ni yeye Mungu humpatia heshima. Mtu mdharauliwa ni yeye Mungu humpatia heshima. Haujachelewa, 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 haujachelewa. Haujui ya kwamba wewe msaada wako utatoka mbinguni. Haujui ya kwamba wewe msaada wako utatoka mbinguni. Usijisahau wewe, usijisahau wewe, usijisahau wewe, usijisahau wewe.
Wewe haujachelewa, umejiswali maswali nyingi kusema kwamba labda umechelewa. Unapopatwa na shida katika maisha yako, umefikiria kwamba Mungu akujibu wewe. Kila mara unapoomba umekuwa na manunguniko, umewaza kwamba Mungu akusikii. Jipe moyo, kuna Mungu anayekaa juu mbinguni, anayesikia.
Ninaposoma maandiko, ninapoyatafakari, ninaona wengi waliokuwa na imani. Nikamuona Ana alivumilia kwa kumpata Samweli. Pia nikamuona Mama Sara kwa uvumilivu wake alifanikiwa. Ujipe moyo, uwe na imani, hujachelewa, anafanya yote. Ujipe moyo, uwe na imani, hujachelewa, anafanya yote.
Unaweza kata tamaa sababu ya hali unayopitia. Unaweza kata tamaa sababu ya magonjwa kukusumbua. Marafiki zako watakukataa, hata jamii yako inawezekana itakukataa. Ujue tuna Mungu aliyetujua bado tulipokuwa tumboni mwa mama zetu. Akisema hakuna atakayepinga, akiongea kwetu maneno yote ni amina. Akifunga hakuna atakayefungua, akifungua hakuna atakayefunga. Acha watu wakuseme leo, acha watu wakuseme leo, acha watu wakuseme leo leo, lakini kesho watashangaa. Tuimbe sote
Acha watu wakuseme leo,
sababu ya magonjwa,
acha watu wakuseme leo,
inawezekana sababu ya umasikini maishani mwako, sababu leo hauna kazi,
acha watu wakuseme leo, acha watu wakuseme.